Assalamu alaikum warahmatullahi. Nimefurahi, nafikiri nimepatia kwa kiasi kikubwa. Maana nimefika hapa nikasema mpaka nitakapoondoka angalau na mimi nifahamu machache. Kwa hiyo nimefarijika sana kuungana na ndugu zangu Waislamu katika shughuli ya leo. Lakini kama ilivyo ni kituo cha mafunzo, basi na mimi mpaka naondoka na waahidi na mimi nitakuwa nimejifunza mambo kadhaa hapa. Anitumie fursa hii kumshukuru mgeni rasmi, lakini pia niwashukuru wageni wote waalikwa, mashehe wote, maulamaa, wazazi, wanafunzi wote wanaohudhuria Madrasat Al-Nujum. Lakini pia niwashukuru sana ndugu zetu wenyeji wetu wa kituo hiki cha Madrasat Al-Nujum kwa shughuli nzima hii walioiandaa. Nimepata mwaliko kasema huenda hii shughuli ni ya kwao, lakini baadaye tukafafanuliwa vizuri kwamba ni shughuli hii ni ya kwetu sote, haina ubaguzi, wote tunatakiwa tufike tuweze kujumuika pamoja katika dua. Basi nikasema ni jambo la heri, na sisi tuache majukumu tulionayo, angalau tuje tuhudhurie shughuli hii kwa siku ya leo. Kwa hiyo nawashukuru sana na nawapongeza sana kwa maandalizi ya shughuli hii. Nimemwakilisha afande kamishna wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Afande Mlilo Jumanne, lakini hali kadhalika nimemwakilisha kamanda wetu wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Temeke, Afande Malulu. Shughuli za kitaifa zimesababisha wameshindwa kufika asubuhi hii, basi wakaniambia nifike ili niweze kuwawakilisha. Kwa hiyo uwepo wangu unawakilisha uwepo wao. Lakini kubwa nalisema hili kwa kuthamini na kutambua umuhimu wa shughuli hii ya leo na namna ambavyo nao walipanga kuhudhuria, lakini sababu za kiofisi zimesababisha washindwe kufika. Lakini kwa nadharia ya kawaida unajiuliza dini ni nini? Tunaona dini ni ule utaratibu wa kumtafuta Mwenyezi Mungu kwa tafsiri nyepesi. Lakini nikajielekeza nikana tafakari, unaposema Uislamu, ndugu zangu Waislamu, tafsiri nyepesi ambayo wote tunaweza tukaishare ingawa sio rasmi, ni mtu mnyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunaona umuhimu wa sisi wanadamu kuwa wanyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa mafundisho tunayopewa hapa leo. Lakini kubwa linalozungumzwa ni uadilifu. Wote wanaosimama wanasisitiza namna ya kuishi kwa kuzingatia misingi ya uadilifu. Hili likanifanya nimkumbuke mwanazuoni mmoja, mwanasosiolojia anaitwa Durkheim. Katika kutafuta namna bora ya kuwaasa wanajamii kuishi kwa kuzingatia maadili na kwa kutaka watu wasishiriki katika matendo maovu, hususan makosa ya kijinai, akasema ni vema kama taifa watu wote wakafundishwa dini. Aliamini kuwa yeyote atakayefundishwa dini kwa kiwango kikubwa, kuna uwezekano mkubwa wa kutokushiriki kwenye makosa ya uhalifu, kwa sababu tayari mtu huyu anakuwa na hofu ya Mungu. Ndilo tuliloliona leo na ndilo tulilosisitizwa hapa na mwalimu wetu Kwamba tukiyaishi haya yanayofundishwa, tukiwalea watoto wetu katika mafunzo mema ya dini, tayari tutakuwa tumetengeneza taifa lililo jema, taifa lenye hofu ya Mungu, lakini taifa la watu wastaarabu wenye hofu ya Mungu na wanaomwabudu Mungu. Sisi jeshi la polisi ni miongoni mwa taasisi zinazosimamia maadili, zinazoshurutisha uadilifu katika jamii. Mtoto anapozaliwa anaanza malezi haraka kwa wazazi wake. Acha hili, usifanye hili, lakini immediate anapokuwa kidogo anarudi kwenye misingi ya kidini. Mtu huyu anakwenda shule, shule inasisitiza uadilifu, inasisitiza kufanya yaliyo mema. Anakwenda kukutana na makundi ya kijamii mtaani. Kama makundi haya yamekuwa na malezi, peer groups, hali kadhalika mtu huyu ataendelea kuwa mwema, ataendelea kuwa na hali ya kumcha Mwenyezi Mungu. Lakini sasa pale inapofikia hatua mtu huyu amekengeuka kote, kashindwa kuzingatia na ameshindwa kurudi kwenye mstari, ndipo jeshi la polisi linapokuja kuchukua nafasi yake. Na ndio maana siku zote huwezi kuta mtu mwema anahangaika au anahangaishwa na jeshi la polisi. Tukiyaishi haya tunayofundishwa, hakuna sehemu ambako tutajihusisha na uhalifu, hakuna sehemu ambayo tutakuja kujikuta tunaingia kwenye mikono ya polisi, na matokeo yake tutaendelea kuwa raia wema wacha Mungu, na tutaendelea kuwa raia huru wenye kutarajia maisha mema baada ya hii dunia tulionayo. Nawapongeza sana kituo chetu cha mafunzo. Mlianza na watoto 7, lakini sasa hivi watoto 400. Nilikuwa na tafakari, ni imani kubwa ya jeshi la polisi kwamba hawa watoto 400 mmetusaidia kwa kiasi kikubwa kuitengeneza jamii itakayoishi maisha mema ambayo hayatakuwa na bugdha kwa wanajamii wengine. Vituo kama hivi vikiendelea kuzaliwa, vikaendelea kufundisha watoto wetu, ni imani kubwa ya jeshi la polisi tutakuwa na jamii iliyostaarabika ya mmoja mmoja, lakini ya jamii ndogo ndogo, na hali kadhalika kuwa na taifa lenye utii wa sheria na lenye kuzingatia tunu na maadili ya kizalendo ndani ya nchi. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa hili. Sio kazi ndogo, ni kazi kubwa, lakini mnaifanya kwa misingi ya utii na hofu ya Mwenyezi Mungu. Niwatakie kila laheri. Tunaungana nanyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tupo pamoja. Wito mkubwa wa jeshi la polisi ni kuwa macho na masikio katika mitaa na maeneo tunayoishi. Mmefundishwa mema wanafunzi, mmeelekezwa kuyaishi mafunzo ya Mwenyezi Mungu. Lolote unaloona linakwenda kinyume, haliendani na utamaduni wa kwetu, haliendani na misingi ya kisheria, tafadhali toa taarifa haraka ili nafasi hiyo iweze kuzuiwa lisitokee baya. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naunga mkono, tuko pamoja kwa kila jambo. Asante.